Makame, habari za masiku?
Poa, mambo vipi?
Shwari kabisa.
Kama kawaida.
Kama dawa. Bwana, tuanzie pale. Mwendelezo wa mechi mbili mfululizo chuma 5-5. Tutarajie nini kwenye mchezo wa kesho dhidi ya JKT Tanzania?
5 kwenda mbele ndio kitu cha kutarajia, magoli 5 tena kwenda mbele.
Bora mapema.
Ya, ni falsafa ya timu namna ilivyo, kocha alivyotengeneza mifumo. Kwa sasa naona tumepiki kwenye 5-5. Nadhani kuanzia mechi ya JKT zinaweza kuwa zaidi. Sisi wananchi tutanuna tukiona kama tunashinda tena goli 5, kwa sababu haiwezekani mechi zote tukawa tunashinda 5 wakati uwezo wa kushinda 7 8 tunao. Kwa hiyo tunataka kuona tunavuka ile hatua ya 5, na sisi hatujazoea hivyo. Yaani Gamondi katuzoesha vibaya tayari. Tunataka goli nyingi sasa hivi. Hatuhitaji goli 3, hatuhitaji goli 5, tunataka goli zaidi ya 5 ya kwenye mchezo wa dhidi ya JKT. Na kinachovutia ni kwamba JKT na wao wanajua kabisa kama tutakwenda kuwafunga zaidi ya magoli 5. Kwa hiyo wanajua. Hiyo ndio kitu ambacho inatufurahisha sisi wananchi, na tunaamini tunaweza kufanya hivyo kwa sababu timu yetu iko vizuri. Ukiangalia wachezaji wetu, aina wachezaji wetu ni wepesi, wana kasi, wana uwezo wa kutengeneza nafasi, wana uwezo wa kucreate zile chance na wana uwezo wa kufinish vizuri zile nafasi ambazo tunakuwa tumetengeneza. Kwa hiyo hichi ni kitu kikubwa kwa upande wa timu.
Mara ya mwisho nakutana na JKT Tanzania, magoli yalifungwa na Yakuba Sonyi pamoja na Tuisila Kisinda. Hiyo ndo mara ya mwisho Dodoma. Lakini kama haitoshi, mchezo wao wa mwisho wao binafsi katika tangu wapande ligi kuu wamecheza dhidi ya Namungo, wameondoka na alama 3 muhimu. Na nyie mchezo wenu wa kwanza pia mmeondoka na alama 3 muhimu. Unadhani itakuwa ni rahisi nyie kuweza kuifumua ile ngome na kuweza kupachika mabao 5?
Of course mchezo wa mwisho wa KMC walicheza na Namungo pia. Matokeo KMC walicheza na mchezo wao wa kwanza nadhani walicheza na Namungo. Matokeo ya kule yalikuwa ni sare ya bao 1-1. Kwa hiyo nafikiri hawajapishana sana na JKT ambao walishinda goli 1-0. Sisi tumejipanga kama mashabiki, timu tunaheshimu JKT, lakini pia heshima haimaanishi kwamba tuwezi kuwafunga magoli 5. Mimi nina uhakika Yanga watakwenda kuperform vizuri kulingana na wachezaji tulionao. Unamwona Yao Yao upande wa kulia, Khalid Aucho katikati ya kiwanja, alafu ukiangalia mbele pale unamwona Pacome Zizu, tuna Max Nzengeli, Mpia atakuwepo, Mbappe, unamwona Hafiz Konkoni, Clement Mzize. Wale ni wachezaji ambao wana uwezo mkubwa, wana target nzuri ya kufunga magoli, lakini wanaweza kucheza modern football, yani ambao mpira ambao unatakiwa duniani. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Yanga kwa tulipofikia, kushinda goli 5 sio kitu cha ajabu tena. Labda ajabu ni kushinda goli 10, 15 ndio itakuwa ajabu.
Leo nilikuwa najaribu kutembelea page ya Yanga katika masuala mazima ya comment pale tangu viingilio vipangwe. Mashabiki wengi mkawa mna comment, aanze Max Nzengeli Mpia, aanze Stephane Aziz Ki, aanze Pacome Zouzoua, amalize na Hafidhi Konkoni, huku nyuma Mudathir na Khalid Aucho. Mnadhani hiki kosi lote hili la nini?
Ni kusaka ubingwa kwa sababu unajua ligi ngumu. Hatudharau uwepo wa wapinzani wetu. Wamejipanga, wamefanya usajili mzuri. Kwa hiyo kama wamefanya usajili mzuri, ushindani ni mkubwa kuliko msimu uliopita. Msimu huu ushindani ni mkubwa, haitaki uteleze. Kwa hiyo kama haitaki uteleze, ni lazima na wewe uwe tayari. Kama unavyoweza kuona wenzetu waliongoza ligi, sijui kama wamepiga msimamo ule picha. Kama watakuwa hawajapiga msimamo picha, watakuwa wamejikosea. Yanga tunakwenda kileleni. Ili tuende kileleni tujipange vipi? Ni lazima tuweke bidii, ni lazima tuweke malengo makubwa ili tuweze kufika sehemu ambayo inatakiwa kwenye ligi. Na sisi sehemu ambayo inatakiwa ni kileleni, ambacho tunataka kwenda kileleni. Kwa hiyo na Yanga nafikiri lengo letu kubwa kabisa ni kwenda pale kileleni. Ile ndo nafasi yetu kwa nchi yetu hii. Wakati huo tukiwa tunawaza michuano ya kimataifa na FA Cup hatujasahau. Kwa hiyo lazima uwe na kikosi kipana ili ufanye mambo yote haya. Na Yanga kikosi hicho tunacho, kikosi kipana. Kwa hiyo tupo tayari kwa mapambano. Na Gamondi yuko tayari kwa mapambano. Wachezaji wote wa Yanga wako tayari kwa mapambano. Kwa hiyo malengo ni hayo. Hata kocha na mashabiki Nafikiri mashabiki na kocha watofautiani sana. Mashabiki kuna wachezaji wanatamani wakiwepo watano zipo. Ujue akili za sisi mashabiki wa Yanga sasa hivi hatuwazi goli 2, hatuwazi goli 3. Kama timu ikishinda goli 2 na maana sisi ni maumivu kwetu. Yaani itakuwa kama hatujashinda game. Umeona Yanga ilivyobadilika? Yanga tumetoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Malengo ya Yanga ni tofauti na malengo ya timu zingine. Sisi tunataka ushindi na udambwidambwi uwepo. Yaani lazima tucheze mapiano. Ule ndo mpira mapiano. Kwa sababu gani? Tunakufunga na mapiano tunacheza vizuri kabisa. Ndo malengo ya timu na ndo kitu ambacho tunakitaka sisi kama wananchi. Timu zingine zinataka pointi 3. Yanga tunataka burudani, Yanga tunataka furaha, Yanga tunataka ushindi. Ni kazi kubwa sana ukiwa kocha wa Yanga. Kwa hiyo Gamondi ameweza kutufurahisha katika hizi game ambazo tumecheza, na tunasema msimu huu ni lazima tutakuwa mabingwa, na huu bingwa ndo tunautaka. Tunataka tuweke 3, maana Simba tunafanana naye kwenye makombe kwa sababu yeye anaanzia 2 alafu anakuja 2. Sisi tunaweka 2 alafu tunakuja 9. Sasa sisi tunataka tuweke 3, tusifanane kabisa. Na hii 3 Simba mpaka aje ikute hii 3. Sio leo, ni miaka mingi sana.
Bwana nahodha wa JKT Tanzania katika press ya leo alitanabaisha na wao pia wamejipanga, wako kit kalikiti kuhakikisha kesho nyie mnaziacha alama 3 Azam Complex.
Azam Complex ni kama kaburi. Ya vifo vingi vya vikubwa vinapatikana pale kutoka kwa Yanga, kwa sababu Yanga hatujawahi kupoteza mchezo tukiwa pale Chamazi. Mimi sikumbuki, lakini sidhani kama tumewahi kupoteza game tukiwa Chamazi. Sina kumbukumbu hiyo. Labda kama kuna watu ambao wanaweza kunirekebisha. Ila mimi naamini Yanga hatujawahi kupoteza mchezo Chamazi. Kwa hiyo ule uwanja ilistahili uwe uwanja wetu wananchi, kwa sababu tumekuwa tukifanya vizuri kuliko hata mtu mwenye uwanja. Unaweza ukaona Azam FC ni timu nzuri, ina uwanja mzuri, lakini imefia pale nyumbani kwao dhidi ya Wakenema. Kwa hiyo unaweza ukaona Yanga tumekwenda kumpiga mtu pale goli 7 katika hatua ya mtoano hii ya awali kwenye uwanja ambao ni wa Azam. Sijajua Azam wanajisikiaje. Ni wakati sasa wa kubadilisha ule uwanja, wangeuta Yanga Complex. Itawasaidia hata kutangaza uwanja wao kimataifa, kwa sababu ikiitwa Yanga Complex watu wakifuatilia wanaona pale ndio Yanga Complex. Kwa hiyo watasaidia kutangaza ule uwanja, na uwanja unatufaa kiukweli, kisema ule ukweli, kwa sababu kupata matokeo mazuri mfululizo kwenye uwanja ule na uwanja ambao sio wa kwetu ni raha sana. Kwa hiyo tungeungana na wanachamanzi, ule uwanja tuite Yanga Complex. Kama ikiwapendeza, uwanja utakuwa kwao, lakini brand sisi ndo tu brand ule uwanja, kwa sababu ni uwanja mzuri, unatupa matokeo mazuri. Kwa hiyo na kwenye ligi mechi zetu ambazo tutacheza pale ni pamoja na hii ya JKT Tanzania. Kesho tunakwenda kumwaga burudani. Chamazi Complex ni kisiwa cha burudani kwa wananchi. Yaani ni kisima cha raha kwa wananchi, kwa sababu ni uwanja ambao tunaupenda, ni uwanja ambao unatupa matokeo mazuri zaidi kuliko tukicheza kwenye viwanja vingine.
Bwana, siku hizi nyinyi mmekuwa na tabia ya kujichagulia goli za kufunga. Mechi ya kwanza KMC wengi mlitabiri goli 6, mtu akafa goli 5. Mechi iliyofuata wengine wakasema goli 5, wengine goli 4 na mtu kule akafa goli 5. Haya, kesho sasa tuanzie, mnatabiri vipi?
Kwanza kesho mchezo utakuwa tofauti kidogo. Watu tunavyotarajia, mchezo utakwenda kuwa tofauti na watu wengi wanavyodhani. Mchezo wa kesho utakwenda kuwa mgumu, utakuwa mgumu sana kulingana na timu zote zilivyojiandaa. Lakini nikisema mchezo utakuwa mgumu simaanishi kama Yanga hatuwezi kushinda. Yanga tutashinda ile game na magoli ya kesho Yanga tutapata ushindi wa magoli 6. Yanga tutakwenda kushinda magoli 6 na katika huo mchezo huo kipindi cha kwanza kitakuwa kigumu, lakini kipindi cha pili Yanga tutakwenda kufunga magoli mengi kuliko kipindi cha kwanza. Lakini kipindi cha kwanza Yanga tutaongoza, kipindi cha pili pia tutaongeza magoli ambayo yatakwenda kufika magoli 6. Kwa mara ya kwanza tunakwenda kuwafunga JKT magoli 6 kwa sababu ya aina ya mchezo nikiufikiria, nikiangalia timu zilivyojiandaa, Yanga tuna uwezo wa kwenda kushinda magoli 6 kabisa kabisa. Sidhani kama zitakuwepo 5. Kwa hiyo na mimi mara nyingi huwa nikitabiri mambo yanakuwa yanatokea vile vile. Kwa hiyo hata hii nafikiri mnaweza mkaitunza ili tuende tukaangalie matokeo yatakuwaje, kwa sababu game itakuwa nzuri na wachezaji wetu wamejipanga. Pacome Zouzoua atakwenda kuburudisha kwa siku nyingine, lakini pia Stephane Aziz Ki atakuwa ni nyota wa mchezo ule, atawaka, atacheza vizuri. Max Nzengeli pia Naye atakuwa mchezaji atakayeimbwa siku ya kesho. Lakini pia Konkoni Master atakwenda kambani na yeye katika ushindi wa magoli 6 hayo. Konkoni Master mechi ya tatu mfululizo atakwenda kufunga goli na Yanga tutaibuka na ushindi huo wa magoli 6 siku ya kesho.
Shukrani sana.
Poa.